الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، إمام الأنبياء وسيد المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi waja wake na akatutaka tujue namna gani tutaweza kuishi na yeye wakati tukiwa katika qaidul hayat, wakati tukiwa tuko hai, ili tuipate natija mzuri tutakapokuwa tuko katika hayatul barzakhi, maisha ya kaburini, na ma ba'da albarzakhi, na maisha ambayo yatakuja baada ya sisi kufufuliwa, nayo ni kufaulu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wema toka pale wakati wakizikwa katika makaburi yao na pale watakapofufuliwa kwenda kuhisabiwa mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, anayesema kwa wakati hono, walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wa taraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, mumetujia mmoja mmoja, kila mtu peke yake, kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba kwa mara ya kwanza, kwa lile umbile la kwanza tulilowaumba nalo, ndiyo hali ambao nyinyi mtatujia. Sampuli ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alizungumza na akaulizwa suala na Asayida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, ummul mu'minin Asayida Aisha, wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipozungumza kwamba nyinyi mutamjia Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala vile mulivyozawa, hufatan uratan ghurlan, yani mutafuliwa hali ya kuwa miguu mitupu, hamuna viatu, hamuna nguo, muko uchi, na kila mtu vile alivyozawa, ni umezawa hali ya kuwa hukutahiriwa na mizunga yenu. Sayyida Aisha akamwambia, ya Rasulullah, si kila mmoja basi ataona aibu ya mwenzake, yani kila mmoja atamtizama mwenzake, Mwambie Aisha, habari siku hiyo zitakuwa ni juu ya fikra vile watu wanavyofikiria. Akamsomea aya katika Qur'ani akimwambia likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kila mmoja siku hiyo pana jambo ambalo litamkwasia, litamtosheleza kutotaka kushughulika na mwenzake. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kila mmoja atakuwa na jambo ambalo litamshughulisha. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kututaka sisi tufaulu katika siku kama hiyo, akatutaka wakati tukiishi hapa duniani tuishi hali ya kuwa twajua namna gani twaweza kutangamana na yeye kama Mola wetu aliyetuumba Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Na ulama jazahumullahu khaira waliotuwekea mfumo manhaj uliokuwa safi, yani mfumo uliokuwa safi unaoridhiwa na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mfumo ambao dunia mzima leo wahitaji uishi katika mfumo kama hono. Yani watu wa ulimwengu mzima wahitajia leo kuishi katika mfumo kama hono, nao ni mfumo wa ahli tasawuf, ni mfumo wa ulama wa at-tasawuf, shiita ama abait, yani utake ama ukatae, ndio mfumo wa pekee ambao umebakia katika dunia, ambao ni alhalul wahid, ndio utatuzi wa pekee katika kutatua mashakil ambayo yamewashukia umma leo katika maisha yao. Ukitaka kujua mfumo hono ni urudi katika hadithu Jibril, hadithi ya Sayyidina Jibril alayhi salam, wakati alipokuwa azungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kueleza masala ambayo ameulizwa na mgeni aliyekuja asiyejulikana atoka wapi, wala ambaye alikuwa haonekani na alama ya safari, kwa sababu nguo zake zilikuwa nyeupe sana na nywele zake nyeusi mno, anavyoeleza Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Mgeni kama yule aliuliza masala manne. Suala la kwanza aliuliza kuhusu al-Islam, akhbirni anil Islam, fa akhbarahu anil Islam, akampatia habari, akamuelezea kuhusu Uislamu ni nini, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma ramadhana wa tahujja al-bait in istata'ta ilayhi sabila. Ikawa ni msingi wa kwanza amemwelezea katika dini. Akamuuliza msingi wa pili, akhbirni anil iman, nipe habari kuhusu iman. Akamjibu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhiri wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Akamuuliza msingi wa tatu, akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusu ihsan. Akamwambia al ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Akamuuliza msingi wa nne, akhbirni ani saa, nipe habari kuhusu kiyama. Akamjibu akimwambia mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il, yani aliyeuliza na aliyeulizwa tuko sawa, hatujui. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut. Akamwambia basi akhbirni an amaratiha, nipe habari kuhusu alama za kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akampatia habari kuhusu alama za kiyama za msingi mbili, antara alhufata alurata ri'aa ash-shah yatatawaluna fil bunyan wa an talida al-amatu rabbataha ama rabbaha, ni utakapowaona watu ambao hawana murua katika kuvaa nguo, hawajui kuvaa mavazi, watu ambao wakitembea hawajui kuvaa viatu, watembea miguu mitupu, watu ambao ni watungaji, watu wa badia. Utakapowaona watu hao ndio wanaojenga majumba marefu duniani, basi jua kiyama tayari. Na utakapomuona mama amemzaa bwanake, yani mama amemzaa mtu ambaye atakuja kumlala, ama mama amemzaa mtu ambaye atakuja kummiliki, basi ujua ni alama za kiyama. Sasa anayesoma katika misingi hii minne ya dini afafanua akisema katika msingi wa kwanza al-iman, kulizalika Firaq, yani ilmu ya tauhid kukazalika ndani yake ashabul aqida, wenye aqida tofauti tofauti, aqida ambazo zilokuwa zimelekea ni aqida ya Ash'ariyya al-Maturidiyya, na kuna aqida nyingine sampuli mbalimbali ambazo zahitaji katika madarasa kuelezwa. Katika msingi wa kwanza al-iman ambao umebeba nguzo sita. Katika msingi wa pili ambao ndio wa kwanza ni al-Islam. Katika al-Islam, msingi wa al-Islam kwa nguzo zake tano, shahada, sala mpaka haji, kukazalika kitu kinachoitwa al-madhahib, ambao maarufu kwa ahlu sunna wal jamaa ni al-madhahibu al-arba'a. Lakini si arba'a peke yake, ni khamsa, bal si khamsa peke yake, ni sita, bal si sita peke yake, ni sab'a, bal si sab'a peke yake, yafika mpaka 10. Lakini maarufu ladaina ni arba'a, al-madhahibu al-arba'a. Al-imam madhhabu al-hanafiyya yanayoongozwa na al-Imam al-A'zam Abu Hanifa an-Na'mani, na madhhabu al-Malikiyya yanayoongozwa na Imamu Dar al-Hijra al-Imam Malik ibn Anas, na madhhabu al-Shafi'iyya yanayoongozwa na al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, na madhhabu al-Hanbaliyya yanayoongozwa na al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Katika msingi wa tatu kukatokea watu wa mashrab, yani katika msingi wa al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, umwabudu Mungu kana kwamba umuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni basi yeye wakuona. Wakatokea watu ambao ni watu wa akhlaq, watu wa at-tasawuf, watu wa at-tazkiya. Wakati gani walitokeza watu hao? Al-Imam Ibn Khaldun aeleza katika tarikhi yake akisema katika karni ya pili ya Hijri, wakati kulipokuwa watu wamelekea katika dunia, kukatoka watu ambao walihitaji kuwaregesha watu kwa Mungu. Vipi tutawaregesha watu kwa Mungu? Kwani hawa hawaamini kwamba Mungu yuko? Waamini kwamba Mungu yuko. Hawaamini malaika? Waamini malaika. Hawaamini mitumi? Waamini mitumi. Zile nguzo za imani sita hawaziamini? Waziamini. Tayib, watu hawa kwani hawajapiga shahada? Naam, hawa ni wapiga shahada, ni Waislamu. Hawasali? Wasali. Hawatoi zaka? Watoa zaka. Yani zile nguzo tano za Kiislamu wanazo? Naam, wanazo. Lakini wakaona watu hawa hawako katika msingi wa tatu, yani an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wakajijenga watu hao wakiongozwa na al-mujaddidul awwal, aliyejadidisha mambo ya dini wa kwanza, al-Imam Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Asema watu hawa waliweza kuishi katika mfumo hono ambao waliupatia jina wa ashabu tazkiya wa min thamma almutasawwifa, yani wakajipatia jina la watu wa kutengeza watu tabia, namna gani watatangamana na Mola wao, namna gani wataweza kutangamana na viumbe wenzao, tangamano ambalo litajenga mazuri ambayo wataweza kuyapata kutoka kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye hamjui katika Uislamu Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa ni mtu gani. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alizaliwa katika daula ya Amawiya, katika nyumba ya Bani Marwan, ambao walikuwa ule utawala wameushika kwa hatamu zote. Mapato yote ya dola ya Kiislamu ilikuwa iko katika mikono yao. Wenzake marika zake walikuwa wamelekea katika starehe tofauti tofauti, yeye alikataa starehe kama zile toka udogoni mwake. Toka udogoni mwake. Ni kisa kirefu mpaka kuja kupatikana mbegu hii ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz. Akakataa mapato ya starehe ya wazazi wake. Ni tarehe kubwa ndefu. Ufupi wake tarehe yenyewe ni Sayyidina Umar wakati wa khilafa yake alitembea usiku kutafakad, kuchunguza hali za raia wake. Akampata mama amwambia mtoto wake, binti yake, chukua yale maziwa uyatangamanishe na maji ili tupate kuyauza maziwa mengi asubuhi. Yule binti akamwambia, ya umma, inna amira almu'minina Umar ibn al-Khattab nahana an dhalik, yani amira almu'minina Umar ibn al-Khattab ametukataza kulifanya hilo. Mama akamjibu mtoto akamwambia, wa aina amirul mu'minina al'an, huyo amirul mu'minin unayesema kwamba ametukataza sasa hivi yuko wapi? Ni usiku huno. Binti akamjibu akamwambia, wa aina Allah, ikiwa amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab hayuko, huyo Mungu ambaye ndiye ambaye ameyakataza hayo yanayotekelezwa na hao viongozi wetu tulionao, huyo Mungu naye yuko wapi?
Si ndiye tuliyosoma katika Qur'ani akituambia la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa aina Allah. Sayyidina Umar ibn al-Khattab akasema huyu binti ndiye atakayefaa kuolewa na mtoto wangu. Kutoka kuolewa huyo binti na mtoto wake Sayyidina Umar akazaliwa binti mwingine Laila. Laila akaja akaolewa na Abdul Aziz. Abdul Aziz akamzaa Umar ibn Abdul Aziz. Shajaratun tayyiba ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi as-sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi'idhni rabbiha wal baladu at-tayyibu yakhruju nabatuhu bi'idhni rabbih walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Mti mzuri hutoa matunda mazuri, mti mbaya hauna unaotoa isipokuwa ni miba ya kuwadhuru watu, matunda ya sumu wa hakadha. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alikuwa mtawala kwa tarehe ndefu, akawaregesha watu katika mstari wa kujua kwamba sisi Mola wetu atuona, ikiwa hatumuoni basi yeye atuona. Akawaregesha watu katika mstari wa kuwafahamisha kwamba dunia khasisa, zaila, fania, hawadithuha kathira wa aishatuha haqira, la yahris alaiha siwa a'mal basira adimu al-aqli law kana yaqilu kana fakkar. Yani dunia khasisa haina maana yoyote. Yani utawala wote aliokuwa nao aondoka duniani ana watoto 11. Watoto 11, naam, watoto 11. Mungu alimbarikia katika kizazi. Huku katika sakaratul maut aulizwa, umewaachia nini watoto wako? Yani akiba aliyoiacha ni dirhamu 10, zikitolewa gharama za mazishi zikabakia sijui dirhamu 4 ama 3. Asema wewe ni malik, mtawala, mfalme wewe. Si masala ya rais wa nchi, ni wewe ni mtawala wa daula ya Kiislamu ambayo Hijaz ilikuwa iko katika daula ya Kiislamu, Iraq sehemu za Sham iko katika daula ya Kiislamu, sehemu za Fursi Persia ziko katika daula ya Kiislamu. Kaifa ondoka duniani yani huna kitu isipokuwa dirhamu 4 peke yako? Asema naam, sikuachia kitu kwa sababu ikiwa nimewaacha na taqwa Allahi fa inna Allaha la yudhi'u almuttaqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapitishi patupu wanaomwogopa yeye. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wattaqullaha wa yu'allimukumullah inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw wal ladhina hum muhsinun. Ikiwa nimewaacha na taqwa Allah watoto wangu, basi haya mali ambayo mimi sikuachia haitoadhuru lolote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapitishi patupu wale wanaomwogopa yeye. Na ikiwa nimewaacha ile takwa sikuijenga katika nyoyo zao, basi sikuwaachia mali ambayo wataweza kujisaidia kwa mali hayo katika kumwasi Mola. Yani ma taraktuhum shay'an yu'inuhum ala ma'siyati Allah. Ikiwa nimewaacha na takwa basi nishafaulu, kwa sababu inna Allah la yudhi'u almuttaqin. Lakini ikiwa sikuwaacha na takwa, nimewaachia mali, nimekwenda mbio ili nikiondoka watoto wangu wasisumbuke, wao ni multi-billionaire, wakitaka wanazozitoa wanazozitaka katika akaunti zao wazitoa, sikuwaacha na chochote ambacho kitawasaidia katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz katika karne ya pili Hijri ikaendelea almutasawifa, ulama wa tasawuf, wakaja mujaddidun sampuli mbalimbali, wa ala rasihim Sayyidina al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali at-Tusi alayhi rahmatullah, ambaye ana kitabu Ihya Ulumuddin volume 4 amekiandika, ana kitabu Minhajul Abidin, ana kitabu Bidayatul Hidayah, ana vitabu sampuli mbalimbali, Al-Qistas al-Mustaqim wa hakadha. Anayesoma atajipata kwamba Waislamu tulioko leo si Waislamu wenyewe. Wakwambia man lam yaqra al-ihya falaysa min al-ahya, asiyesoma Ihya Ulumuddin basi huyo si katika ahya, si katika watu walio hai. Katika hao ni Sayyidina Abdul Qadir al-Jailani qaddasa Allahu ruha, ambaye ni imam katika aimma wa madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal, waliosilimu kupitia katika mikono yake katika Mayahudi na Manasara ni watu ambao hawapungui 500,000. Watu wasiopungua 500,000 wamesilimu kupitia katika mikono yake. Usiulize wale quta'u tariq, Waliokuwa ni majambazi mashifta ambao kwamba wameketi njiani wakata watu wakiingiza watu wasiende katika ibada, wafanya ujambazi, kama ambao waliweza kuongoka kupitia katika mikono yake. Wahakadha firaq ahlu tasawuf ambao manhaji yao ilishukia katika msingi wa tatu katika misingi minne ya dini, nao ni msingi wa al-ihsan ulioelezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuwa al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Tayib, yatulu sharhu dhalik, huwa ni urefu kusherehesha hayo yote, walakin tuondoke katika Ijumaa leo sisi namna ya kulitengeza tangamano letu sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tushike misingi hii minne. Iqra baba maulak, iqra sio iqra, iqra kwa aini mwisho. Iqra baba maulak fa innahu la yukhibu man raja. Usichoke kubisha mlango wa Mola wako, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampitishi patupu yule anayemtarajia. Iqra baba maulak, bisha mlango wa Mola wako. Sangapi nitaubisha mlango wa Mola wangu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika hadithul Qudsi kwa ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa kuwa man atani mashiyan ataituhu muharwila, yoyote katika waja wangu atakayenijia atembea polepole, basi mimi Mola wake kwa kumtaka kumfungulia mlango wangu haraka haraka, madama ameubisha, nitamjia hali yako namkimbilia. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, yaingia masala hayo katika ud'uni astajib lakum, yaingia masala hayo wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. La tas'alanna bunayya adama hajatan, usimuombe mwanadamu haja yako. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdhibu in tarakta su'alahu, Mwenyezi Mungu hukasirika wakati ukiacha kumuomba. Wa bunayya adama hina yusalu yaghdhibu, na mwanadamu wakati wote akiombwa hukasirika. Ndio tabia yetu wanadamu. Yaani mtu atakwambia niko tayari kusaidia, lakini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu ashachoka. Wahakadha wenyewe wakwambia likulli alimin hafwa wa likulli jawadin kabwa. Yaani kila mwanachuoni ana telezo, aweza kuteleza. Si hoja kufunga kilemba ukasimama mbele ya watu kuzungumza, unao yako machafu tele. Leo yatadhihirisha mbele ya watu, kila mmoja atakushikia pua. Kwa hivyo likulli alimin hafwa, kila msomi ana telezo. Wa likulli jawadin kabwa, na kila mtoaji anakubana. Yaani itafika wakati mmetoa sana bwana, hebu kidogo. Qur'an yenyewe bwana inatuambia wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutaha kullal basti, yani usiufunge mkono wako katika shingo yako wala usiunyoshe kuunyosha, fataquda maluman makhdhula. Iqra baba maulak, gonga bisha mlango wa Mola wako. Hao unaowasikia waliofika katika maratibul ulia, waliofika katika daraja za juu, walikuwa ni watu wengine ni quta'u tariq, walikuwa watu wengine ni sakran, walikuwa watu wengine ni walevi, walikuwa wengine hawajui kabisa, wengine walikuwa wakilala haswa, yani hawajui ile ibada, hawajui ile qiyamul layl, hawajui lolote. Msome Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham, mustajabu dua. Sayyidina Ibrahim ibn al-Adham ni mwanachuoni msomi katika ulama wa tasawuf ambaye alifikia katika daraja ya kwamba Ibrahim ni mustajabu dua. Sio kwamba Ibrahim ibn al-Adham ni mustajabu dua, yeye pahala anapotajwa wale wanaomtaja wakati wakielekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala hujibiwa dua. Aliyafikia vipi martaba hayo? Hakuchoka kubisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha ukiwasoma wengi wote ambao walifika katika daraja ya ilmu, daraja ya wilaya, daraja ya kwamba wao ni katika muttaqin, daraja ya kwamba wao ni viongozi wanaotegemewa, walianza chini kabisa. Jana ilikuwa akiitwa Sayyid Umar ibn al-Khattab, ilipofika jioni yake akaitwa Sayyidina Umar. Wa qatratun min bahri judika taj'alu al-ardha rayya wa nadhratun min aini ridhaka taj'alu al-kafira waliya. Tone moja Mwenyezi Mungu akiliteremsha, Huifanya ardhi iliyokauka ikawa na rutuba, ikatoa mazao. Wa nadhratun, na tizamo moja tu la Mwenyezi Mungu akitaka kukuridhia kwa kuwa umeubisha mlango wake. Inna Allaha hayyun. Mtume alayhi salatu wasalam asema Mwenyezi Mungu aona haya mno wakati mja wake akimnyoshia mikono miwili, ya Rabbi ya Rabb, an yaruddahuma khaibataini, kuregesha vile vitengele viwili vikawa ni khaiba, havina chochote. Allahumma ya basit alyadaini bil atiya ya man idha rufa'at ilayhi akufu alabdi kafa. Wakati ukimnyoshea vitengele vyako viwili vya mikono ukimuomba, hakupitishi patupu. Yeye ndiye alijipamba na sifa ya kwamba yeye ni Arrahmanu, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Kwa hivyo la kwanza, tengeza tangamano lako na Mola wako kwa kutochoka kuubisha mlango wa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati ambazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alitufundisha kwa kuwa haswa katika nyakati hizi Mola wenu mkiubisha mlango wake yuko tayari kuwafungulia. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafungi milango yake kwa waja wake. Inna Allaha yaqbalu tawbata 'abdihi ma lam yugharghir. Madamu roho iko yapiga katika mwili wako, mlango wa Mola Subhanahu wa Ta'ala uko wazi. Walakin Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia pana nyakati ambazo mkilekea kwa Mola wenu milango huwa iko wazi zaidi. Mmoja katika nyakati hizo baina al-adhanain, baina ya adhana na iqama. Mmoja katika nyakati hizo ni katika yaumul jumaa, wakati wowote katika siku ya Ijumaa. Mmoja katika nyakati hizo ni wakati sahar, wakati wa maladako, wakati wa usiku. Ayuha nnas ati'imu afshu salam ati'imu at'am wa qumu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Maneno ambayo Bwana Mtume Muhammad aliyazungumza yalomfanya Sayyidina Abdullah ibn Salam aingie katika Uislamu. Abdullah ibn Salam ni katika Mayahudi waliokuwa katika mji wa Madina. Asikia kuna Muhammad ibn Abdullah amekuja katika mji wa Madina, ni mtume, watende nikamsikilize. Akaenda pana izdiham ya watu, amsikia mtume amwambia ayuha nas afshu salam, enyi watu piganani salamu, ati'imu at'am, lishanani chakula, waqumu bil-laili wan-nasu niyam, na musimame usiku kwa ibada na watu wamelala, tadkhuluna aljannata bisalam, mtaingia peponi kwa amani. Akasema la yaqulu hadha illa nabii, hasemi maneno haya isipokuwa ni mtume, si mtu ambaye apigania tumbo lake. Ashhadu annaka rasulullah, mimi nakiri kwamba wewe ni mtume ya Rasulullah, walakin mimi ni Yahudi, na Mayahudi ni qaumun, ni watu ambao ni wabaya sana. Nifiche nyuma ya pazia ya Rasulullah, uwaite Mayahudi waulize man huwa Abdus Salam, man huwa Abdullah ibn Salam ladaikum, Abdullah ibn Salam kwenu nyinyi ni mtu gani? Mtume alayhi salatu wasalam akawaita, man huwa Abdullah ibn Salam ladaikum, Abdullah ibn Salam kwenu nyinyi ni mtu gani? Asema ni alimuna wa ibn alimina, ni mwanachuoni wetu na ni mtoto wa mwanachuoni wa wanazuoni wetu, yani ni mtu tunamtegemea, mtu ambaye kwamba ana thamani kwetu sisi. Araaitum law dakhala fi alislam, muonaje Abdullah ibn Salam akaingia katika Uislamu? Asema oho, Mayahudi wote sisi tulioko katika mji wa Madina tuweza tukakubali kwamba yeye ni Rasulullah ila Abdullah ibn Salam, na ikiwa amekubalie basi sisi sote tutaingia katika Uislamu. Mtume akafungua pazia, Abdullah toka. Abdullah ibn Salam akatoka, ambaye ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akamwambia Muhammad, huyu ni jahiluna wa ibn jahilina, huyu ni mjinga wetu, hana maana, na ni mtoto wazazi wake kitambo mwanzo, mbegu yake si haiko iko safi huyu. Alimsikia Mtume akisema maneno hayo kwamba lishaneni chakula, mupisiane salamu, msimame usiku watu wamelala, mubishe milango ya Mola wenu, tadkhuluna aljannata bisalam. Hili ni jambo la kwanza. Iqra baba maulak, usichoke kubisha mlango wa Mola wako, usiseme sijajibiwa. La, fa innahu la yukhayibu man raja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampitishi patupu anayemtegemea. La pili, la taqnatu min rahmatillah, katika kutufundisha namna ya kutangamana na Mola wetu, tusikate tamaa na rehema za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Katika jumla za aya alizoteremshiwa Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam, akiambiwa waambie, qul ya Muhammad, sema Muhammad waambie, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, Enyi waja wangu ambao wamezifanyia israf nafsi zao. Kufanya israfu katika nini ya Rabbi? Katika kula, katika kuvala. Asrafu ala anfusihim fi dhunub, ikiwa ni urongo wamesema sana, ikiwa ni kusikia ya haramu wamesikia sana, ikiwa ni kutumia macho yao kutizama ya haramu wametizama sana, ikiwa ni kutumia mikono yao kushika za haramu wameshika sana, ikiwa ni kunyanyua miguu yao kuipeleka kwa haramu wamepeleka sana. Asrafu ala anfusihim. Niwaambie nini ya Rabb? Waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe makosa yote. Hakuna kosa ambalo mwanadamu atalifanya katika maisha yake iwapo hakuna msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hata shirka billah, mpaka mtu kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaamua kutupa silaha za shirki billah, akarudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsamehe. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waambie waja wangu mimi ndiye mwenye kusikitikia sana na mimi ndiye mwenye kusamehe mno. La taqnatu min rahmatillah. Kwa hivyo la taqnatu min rahmati rabbik, usikate tamaa na rehma za Mola wako. Wa rahmatullahi wasi'a wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma za Mungu ni kubwa, ni kundufu, rehma zangu zimekundukia kila kitu. La yukhayibu man rajah, iqra baba maulak, bisha mlango wa Mola wako hampitishi patupu anayemtarajia. La taqnat min rahmati rabbik, usikate tamaa na rehma za Mola wako Subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jami'a. Qatala 99 nafsan, inna mimman kana qablakum rajulun. Mtume alayhi salatu wasalam awaambia masahaba, katika waliokuwa kabla yenu nyinyi kuna mtu qatala 99 nafsan, ameua watu 99. Ha? Naam. Akafanyaje Rasulullah? Akaenda kwa rahib, mfanyia ibada katika wafanyia ibada wa Bani Israili, akamuuliza kuhusu tauba. Akamwambia, bwana, umeua nafsi 99, hakuna toba. Basi madamu hakuna toba katika 99, bado ngapi kutimiza 100? Wa 100 ni wewe. Kamkatilia mbali shingo yake. Ikawa ameua watu 100. Kaenda kwa bwana mmoja, bwana, mimi nimeua watu 100, nina toba. Akamwambia, naam, unao toba, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, lakini hii ardhi unaoishi hapa haikufai, toka uende sehemu fulani kadha wa kadha. Wakamsifia yule bwana pale pale, akafunga safari. Kufika njiani hajamaliza hatua mbili tatu, mauti akamsimamia. Mwenyezi Mungu kuutizama ukweli uliokuweko katika moyo wa yule mja, kuitaka tauba yake, baada ya kuwateremsha malaika sampuli mbili, malaika wa adhab na malaika wa rahma. Malaika wa adhabu wasema huyu ni wetu, malaika wa rahma wasema la, huyu ni wetu. Malaika wa adhabu wasema huyu ni wetu kwa sababu huyu ameua 100 nafsi. Malaika wa rahma ambaye naam, pamoja na kuwa ameua lakini ametoka huyu, safari yake guu lake hili ni la tauba. Ikawa ni mvutano. Akateremshwa mwingine wa kuhukumu kesi. Mtume anavyoeleza sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa alihi, anambia pimeni, anakotoka ikiwa ni karibu basi wa motoni, anakokwenda ikiwa ni karibu basi wa peponi. Na ukumbuke safari ameifunga hajafika hata nusu ya njia, lakini ukweli aliokuwa nao kwa kuwa aitaka kweli tauba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakukata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aliamrisha ile ardhi anaotoka akiwaambia ibtaidi, wewe kunduka, kuwa mbali. Na akaiamrisha ardhi hii anaoiendea akamwambia aniqtaribi, wewe kurubia, kunjika. Walipopima masafa wakaona huku anakotoka ni mbali, kule anakokwenda ni karibu. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Kwa hivyo la taqnat min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna iblis lahu tadlis liyukhrijaka 'an at-ta'sis wal manhaj an-nafis. Iblis ana udanganyifu ili akutoe wewe katika manhaj yaliyokuwa na misingi ya kisawa sawa, akuvishe nguo ambayo kwamba itakuonesha weusi mbele yako kwa sababu ya kosa ambalo umelifanya, akwambie bwana wewe, hata nawe pia. Naam, hata nami pia. Rajulun qatalat mi'ata nafs, mtu ambaye ameua nafsi 100, mimi nimefanya madhambi gani? Kwa nini Mola wangu asinipokee? Ya Rab, si wewe ndio uliosema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia?
Usikubali mkono wa Iblis. Bisha mlango wa Mola wako, usikate tamaa na rehema za Mola wako. Tatu, la ta'man makra Allah fa innahu la ya'manu makra Allah illa alqaumu adh-dhalimun. Usijimakini na malipo ya vitimbi vya waovu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale unapovua suruali na unapovua nguo ya juu, baada ya kwamba umetafuna zikatafunika, handasa zimekupanda, pale usijimakini na vitimbi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukavua na ukavua ukawafanya, wakati ule ule ikawa inna lillahi wa inna ilaihi. Yoyote anayejimakini na malipo mabaya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa waliojimakini kwamba mimi bado hiyo adhabu ya Mungu haitonishikia sasa hivi, rehema za Mungu za kundukia kila kitu, hajimakini namna hiyo illa alqaumu adh-dhalimun, isipokuwa wale ambao tayari ni madhalim. Kwa hivyo iqra baba maulak, la taqnat min rahmati rabbik, lakin la ta'man makra rabbik. Usijimakini na vitimbi vya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Mwenyezi Mungu ni mzuri zaidi wa kulipa vitimbi vya wale waovu. Inma utitu ala ilmin indi, alijimakini Qarun kwa pesa zake. Msinisumbue bwana na nasaha zenu, sijui la tafrah inna Allah la yuhibbu alfarihin wabtaghi fima ataka Allah dar alakhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allah ilayk wala tabghi alfasada fil ardi inna Allah. Msinisumbue bwana, nasaha tablighi, mmekuja si miswaki yenu, watu waenda wakafanya kazi. La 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 la, la tatakabbar, usifanye kibri. La ta'man makra Allah. Tizama Mwenyezi Mungu hakumjali Qarun na kasri lake na mali yake, asema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardh, tukamdidimiza yeye na jumba lake na mali yake na nguvu zake zote tukamdidimiza katika ardhi. Kwa hivyo la tatu, la ta'man makra Allah. La nne, ikiwa wataka kufunguliwa katika yote, irhamu man fil ardh yarhamukum man fis sama, wasikitikieni walioko katika ardhi hii, atawasikitikia nyinyi aliyoko mbinguni. Rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarra. Henda mtu kigonda asiyekuwa na maana, ukimuona wamshikia pua, simdharau. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman waman lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Irham man fil ardh, msikitikie aliyeko katika ardhi, kwa sababu yule mnyonge aliyoko katika ardhi hii ni ndiye sababu ya msingi ya wewe kusikitikiwa ukapata hiko cheo ulichonacho. Yule mnyonge ambaye hajiwezi aliyoko katika ardhi hii ndiyo wewe sababu ya pato ya hiyo mifuko ilivyojaa. Akaunti zako ulizonazo zavunda kwa mamilioni, sababu ya kujaa hayo mamilioni yaliyoko wewe kusikitikiwa na Mola wako ni kwa sababu ya huyu mnyonge aliyoko katika wewe. Inma tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum. Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi atuambie si lingine, inma adatu hasrin. Kwa ulama wa balagha wasema inma ni temko ambalo likitumika hakuingii jambo lingine hapo ndani, ndio mpaka ni had imewekwa. Turzaquna si lingine, nyinyi mwaruzukiwa, watunsaruna na mwapatiwa amani, mwanusuriwa, bidhuafaikum, kwa sababu ya wanyonge wenu mlionao. Laula shuyukhun ruka wa atfalun rudha wa hayawanun rutta lasubba alaykum aladhabu sabba wa lamana'akum alqatrata min as-sama. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, lau si wale wazee ambao tayari migongo yao imepinda, wakitembea mpaka wainame, pengine washikilie na bakora, lau si hao, wa atfalun rudha, na watoto walioko katika vifua vya mamama wanaonyonya, watoto wadogo wanaonyonya katika vifua vya mama zao, wa hayawanun ruta, na hawa hayawani ambao walisha, lau si hao watu sampuli tatu, la subba alaikum aladhabu sabba, mungalimiminiwa adhabu kumiminiwa adhabu, wala manaakum alqatrata min as-sama, na Mwenyezi Mungu angaliwazuilia tone la maji kutoka mbinguni hamungelipata.
Mungeliishi nyinyi joto mkawasha maisi yakamalizika, magesi yakamalizika, na mkachomeka mkawa mko hai hoe hamujitambui. Lakini kwa nini ya Rabbi waturehemu namna hii? Riziki twala, tukizungumza sauti yasikika, tukivaa twaweza kutembea tukaonekana, tumepata riziki alhamdulillah. Mtume akwambia si lingine, inma turzaquna wa tunsaruna bidu'afaikum, hao ambao ni madhaifu wenu, shuyukh ruka, atfalu rudha, hayawanu ruta, ndio sababu ya nyinyi, inma turzaquna wa tunsaruna bidu'afaikum. Kwa hivyo la nne, irham man fi al-ard, wasikitikia walioko katika ardhi hii, yarhamukum man fi sama. Ulama wa tasawuf watuambie tutakapoishi katika misingi hii minne, qaru babil maula, kubisha mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila sana wakati, akwambia innahu la yukhayyibu man raja, Mwenyezi Mungu hampitishi patupu anayemtarajia. La pili, la taqnat min rahmatillah, wewe ishi na hope, zile hopes zako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala zisikatike, usikate tamaa kwa Mwenyezi Mungu. Madhambi ulionayo Mwenyezi Mungu yuko tayari kufutia. La tatu, la ta'man makra Allah, usijimakini, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yumli lidhalim, humpatia muhula yule dhalim, lakini fa idha akhadhahu lam yuflituhu, Mwenyezi Mungu akitaka kukutia mikononi hushopoki, huponyoki, huwezi ukajitetea, utatafuta asbabu zote na zote tatalasha, zitakuwa hazifali kitu. Kwa hivyo la ta'man makra Allah fa innahu la yamanu makra Allah illa alqawmu adh-dhalimun. La nne, irham man fil ard yarhamuka man fis sama. Ja'alana Allah wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu atujue udhaifu wetu, turahimu ya Rabb. Tuubishe mlango wako, tufungulie ya Rabb. Tusamehe makosa yetu, makosa tulionao ni mingi. Usitufanye ni wenye kujimakini na makri yako ya Rabb, kwani hatuwezi adhabu yako hata tembe ya adhabu ya Rabb. Tujalie utupambe na sifa ya kuweza kuwasikitikia wanyonge waliotuzunguka, ili utufungulie milango ya rehema zako ya Rabb. Unusuru Uislamu na Uislamu ya Rabb. Unusuru Uislamu na Uislamu ya Rabb. Allahumma unsur al-Islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma rabb an-nas idhhib al-bas ishfa anta ash-shafi afi anta al-muafi la shifaa illa shifauk shifaa la yughadiru sakhaman wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid irfa anna kulla ta'bin shadid واكفنا من العد والعديد والمرض الشديد والجيش العديد واجعلنا نورا من نورك وعزا من عزك ونصرا من نصرك وبهاء من بهائك وعطاء من عطائك وحراسة من حراستك وتأييدا من تأييدك يا ذا الجلال والإكرام والمواهب العظام. أسألك أن تكفينا من شر كل ذي شر إنك أنت الله الخالق الأكبر. يا رب ikiwa hutotunusuru wewe ya Rab, nani mwingine atakayetunusuru ya Rab? Ikiwa hutotusamehe makosa yetu ya Rab, nani mwingine atakayetusamehe ya Rab? Allahumma ighfir adh-dhunuba kullaha, استر العيوب كلها، فرج الكروب كلها، يا أرحم المستضعفين ويا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. صل اللهم على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم والعفو منكم.